Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini. Hii ni sura ya 7. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Novela yenyewe imeandikwa na mwandishi John Habwe, novela ya gredi ya 7. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu tufanye uchambuzi huu, na kumbuka ni mtiririko wa vitushi ama mtiririko wa matukio, agharabu tuweze kujua ama tuweze kufahamu nini kitakachotokea katika sura hii ya 7. Na Zingo anaeleza jinsi kifo cha Zahara, kumbuka huyu Zahara ni mamake, kilimhuzunisha kwa siku nyingi zilizofuata. Anasema, nilikesha siku nyingi nikimwaza mama yangu, pia nilimwaza baba japo kidogo. Licha ya yeye kuwa nduli, nilitamani japo siku moja nikutane naye ana kwa ana. Damu ni nzito kuliko maji ati. Nililaani bahati yangu mbaya duniani. Nilimuona kuwa kwa namna fulani maisha yalinionea. Nilipoona vijana wenzangu pale Gera, nilitamani ningalikuwa wao. Walikuwa wakicheza na kufurahia maisha. Sasa ni huyu Zingo anasema kwamba kifo cha mamake kidogo kinamhuzunisha. Kwa hivyo anajaribu kujilinganisha na vijana wengine, anaona kwamba kwa kweli maisha yamemuonea. Lakini anasema kwamba akawa anategemea kitabu chake cha Mshale wa Matumaini kama liwazo lake. Sasa akawa anasoma hicho kitabu na anasema kwamba kuna sehemu moja katika kitabu hicho ambayo anasema kwamba ilikuwa inamguza sana, na sehemu hiyo ilikuwa inasema kwamba maisha siku zote yanapanda shuka kama ilivyo dunia yenyewe. Dunia ina milima na mabonde, huzuni na furaha, lakini kuna vilio na vicheko, kusherehekea na kuomboleza. Mambo haya ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Hapana mtu yeyote ambaye atawahi kuyaepuka. Yeyote awezaye kuyaepuka si mwanadamu wa kawaida. Ili kuielewa dunia vilivyo, lazima upitie changamoto zote za maisha, kama vile kufiwa na uwapendao, kukataliwa na marafiki wa chanda na pete unaowadhamini, kukimbiwa na kudharauliwa. Ni baadhi ya mambo ambayo huyu msimulizi ama Zingo alikuwa anayasoma katika hicho kitabu alichokipenda kwa jina Mshale wa Matumaini, na anasema kwamba alikuwa anapata liwazo pale. Lakini Zingo anasema kwamba alimchukulia rafiki ya Deno kama mtu ama kama mja aliyemuhimiza baada ya kifo cha mamake. Anasema sasa ni huyu Zingo anasema akiwa anazungumzia Deno, anasema alinisaidia kwa siku nyingi na kunipa moyo wa kwamba kila kitu ama kila mtu alikuwa na uwezo wa kuishi hata wazazi wasipokuwepo. Alinieleza kuwa pia yeye anasema kwamba alinieleza kuwa pia yeye alipitia hali zaidi ya yangu, na hivyo nilipaswa kuvumilia na kukubali kuwa maji yakimwagika hayazoleki. Anasema siku ningekataa kula kutokana na majonzi ya kufiwa, akaa kwamba ananisaidia hapo na angenihimiza. Nazungumza hapo kwamba huyu Deno akawa kwamba anamsaidia katika mawazo, anamhimiza. Wakati mwingine akiwa na matatizo ya kula hapo anamsaidia, anamwambia maji yakisha zoleka na maji yakisha mwagika hayazoleki, jikaze tuendelee na maisha. Lakini msimulizi anasema suala la shule lilianza kumtoka akilini pole pole. Anasema kwamba nilianza sikuona haja ya kuendelea na masomo baada ya majanga yote yaliyonisibu. Kama ningeendelea na shule, anasema ni nani angeshughulikia maslahi yangu mengine? Baba hakuwepo, lakini pia mama hakuwepo. Unaona kwamba kwa sababu sasa mamake ashaondoka dunia ama ashaenda sehemu ambayo watu wanaenda wakishaondoka dunia, babake naye hajui aliko. Sasa anasema kwamba haoni haja ya shule tena. Kwa hivyo ni jambo ambalo linamsumbua sana hapo huyu Zingo. Lakini tunaona kwamba mzee Msambale anamtembelea Zingo kwa kishindo, na tunaona kwamba anamletea ama Zingo anasema ananiletea chakula cha mgao Kutoka kambini, na tunaona kwamba wanazungumza na tunaona kwamba jambo fulani ama jambo moja ambalo wanazungumzia hapa ni kuhusu shule, na huyu mzee Msambale anamwambia kwamba usifikiri kuhusu kususia shule kwa sababu labda hujui nini kitaendelea, na anamwambia kwamba ujitahidi kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yatakuja. Kwa hivyo usijaribu ama usifikiri kwamba utaacha shule kwa sababu hilo litakuwa ni kosa kubwa sana utakalolifanya katika maisha yako. Lakini Zingo anasema kwamba ama kuwa msaada wa idara za shule angeweza kupata ufadhili. Anasema kwa msaada wa shule ama kwa msaada wa idara za shule angeweza kupata ufadhili wa masomo yake kwenda bara Ulaya. Hapa anazungumzia nchi kwa jina Uswizi, na anasema kwamba mwanzoni sikuamini masikio yangu nilipoelezwa kuhusu mpango huo, lakini nilitiwa moyo kila siku kuwa mpango huo lazima ungenifaidi. Nilikuwa na matumaini makubwa ya maisha mema ya mbeleni. Sasa ni huyu Zingo anasema kwamba kuna mradi wa kupeleka wanafunzi wakasomee bara Ulaya, hususan nchi hii ya Uswizi. Na anasema kwamba mara ya kwanza alidhani kwamba hii ni ndoto, lakini kadri muda ulivyosonga akaanza kwamba lazima ajikaze, ajitahidi ili aweze kunufaika na mradi huu. Lakini Deno na Zingo wanamtembelea mzee Msambale. Anasema kwamba siku ya Jumapili tuliamua kumtembelea huyu mzee Msambale na ni nyumbani kwake. Deno alipenda sana kumtembelea mzee Msambale kila alipokuwa huru. Mzee Msambale alipenda kutuhadithia mambo ya kale ya historia. Na nasema ni historia nzima ya Doneka. Alitueleza jinsi alivyokuwa askari gongo wa Muingereza na mshahara wake ukiwa peni 3 na nguo za mitumba kwa mwezi. Alipenda kutusimulia visa kuhusu ukoloni na jinsi wazungu walivyowanyanyasa na kuwanyang'anya Waafrika rasilimali zao. Sasa ni huyu Zingo anaelezea walipomtembelea huyu mzee Msambale wakiwa na Deno kwamba huyu mzee Msambale alikuwa na mazoea ya kuwasimulia jinsi hawa wazungu walivyonyanyasa Waafrika. Sasa hapo na tunaambiwa pia mzee Msambale alikuwa askari gongo wakati huo. Lakini mzee Msambale alichukua redio na kusikiliza habari za saa 12. Kwa hivyo sasa tuangalie nini ambacho alichokuwa akisikiliza, na tunaona kwamba alifungulia idhaa ya BBC Swahili. Ilikuwa ni redio ndogo nyekundu yenye umbo la mviringo. Sasa tunaambiwa kwamba Zingo anasema ninakumbuka wakati tulipokuwa njiani tukielekea Gera alikuwa na redio ile. Kwa hivyo sasa ile redio huyo mzee Msambale amekuwa nayo kila wakati. Sasa amefungulia redio ili agharabu asikilize hiyo anaita BBC Swahili. Sasa wajue nini kinaendelea duniani. Na habari zilizogonga vichwa vya habari zilikuwa kushikwa kwa magaidi sugu. Anasema kwamba ama taarifa ilisema kwamba magaidi hao walihusika katika maangamizi ya maelfu ya watu nchini Doneka. Habari hizi zilidai kuwa Umoja wa Mataifa uliingilia kati katika kuwanasa wahusika wote wa kigaidi nchini humo, wote waliopanga uvamizi na uteketezaji wa makanisa na maboma ya watu walishikwa. Hali hiyo iliwaacha wananchi wakiwa maskini omba omba na wengine wakiachwa na vilema vya kudumu. Sasa anasema kwamba kuna magaidi walikuja wakahusika katika hali ya kuua na kuchoma maboma za watu na kwamba wamekamatwa. Lakini taarifa hizo zilitaja majina ya majambazi hawa sugu, na majina ya majambazi sugu yalitajwa, na anasema jina la baba yangu liliongoza katika orodha hiyo. Sasa ni huyu Zingo anasema kwamba jina la babake liliongoza katika orodha hiyo ya watu ambao waliua na kuharibu maboma za watu. Jina la babake ni Kadurenge Mla Watu, na Zingo anasema kwamba alishangaa sana kuona kwamba babake aliongoza shughuli za kuua watu, shughuli za kuharibu mali na kuchoma maboma za watu. Kwa hivyo akaa kwamba anashtuka. Kumbuka wanasikiliza taarifa wakiwa Zingo, Deno na mzee Msambale. Lakini Zingo anasema kwamba mzee Msambale alimwangalia kwa muda na anasema alitamani kutoroka aishi peke yake baada ya kusikiliza taarifa hizo, na anasema kwamba nilihisi akinielekezea chuki iliyomvaa usoni. Nilidhani habari za baba zilimshtua zaidi siku ile. Anasema nitamani kutoroka niishi peke yangu, lakini nilijirudi.
Nilitamani kuvua uhusiano na baba yangu. Nilisikitika sana, nilijichukia. Sasa huyu Zingo anasema kwamba alijichukia baada ya kusikiliza maovu yaliyofanywa na huyu babake kwa jina Kadurenge Mlawatu, akawa kwamba sasa hajui ama anataka kuondoa uhusiano wake na babake, lakini angefanyaje hasa ikizingatia kwamba huyu alikuwa ni mzazi wake? Ni jambo ambalo linamkasirisha sana. Lakini Zingo anasema kwamba mawazo yake yalirudisha ama mawazo yake akawa anayarudisha maeneo ya Doneka. Anasema niliangazia maisha yetu ya nyuma tulipokuwa tukiishi kwa furaha, tulitangamana vizuri na majirani. Hata baba licha ya unyamavu wake alipendwa na watu kutokana na cheo chake cha ualimu pale na Kitare. Sikuelewa ni kwa nini alikubali kuwa mwanamgambo na kuiletea familia yetu donda la lawama. Nilielewa kwa nini baba alikuwa hakika ya vita hivyo kutokea wakati mama alipokuwa akimpinga. Sasa ni huyu Zingo anarudisha mawazo yake nyuma, anakumbuka mazungumzo kati ya huyu Kadurenge Mlawatu na mamake Zahara, na anasema kwamba babake alikuwa na hakika kwamba vita huenda vikatokea. Sasa anaanza kushangaa mbona babangu alikuwa hakika kwamba vita vitatokea. Sasa anarudisha mawazo yake nyuma, hasa ikizingatia kwamba huyu Kadurenge alikuwa na uhusiano mwema na watu, hasa ikizingatiwa pia alikuwa ni mwalimu, lakini sasa alikuwa mnyamavu sana. Sasa ni Zingo anasema, lakini mzee Msambale alikuwa akitokwa na machozi. Na Deno anasema sikuelewa kwa ni Zingo anasema sikuelewa ni kwa nini alikuwa akilia, nilihofu kuona mtu mzima akilia mbele yangu. Sasa alithibitisha mambo yote aliyokuwa akidhani ni uvumi tu. Nilitaka kutoka mara moja mahali pale, lakini nilishindwa. Ningewaaga vipi? Nilijisemea kimoyomoyo kwamba nisingerudi tena kwa mzee Msambale. Sasa ni huyu mzee Msambale ambaye anaendelea kutokwa na machozi, na Zingo anasema kwamba alifikiri kwamba anaweza akaondoka, lakini akashangaa ataweza kuagaje huyu mzee Msambale na Deno, atasemaje nini kisababisha aondoke? Sasa anashangaa. Lakini naona Zingo anawaaga mzee Msambale na Deno akisema nakwenda zangu, na tunaona kwamba hakujibiwa. Anasema nakwenda zangu, niliwaaga. Sasa kumbuka huyu Zingo mawazo yamemzidi baada ya kusikia ama kusikiliza zile taarifa kutoka BBC Swahili, na sasa anatafuta mahali ambapo ataweza kuketi pekee yake kwa sababu haoni kama ana rafiki. Sasa akaamua kuondoka. Anasema sikujibiwa, ububu ulitawala. Nilipoondoka Deno alinifuata nyuma. Anasema aliniona ama aliona huzuni iliyoniandama wakati ule mithili ya mfiwa. Mawazo yalituzonga. Sikujua Deno naye alifikiria nini. Sikutaka kumuuliza, sikuwa na uwezo wa kumzuia alivyofikiri ama alivyofikiria. Deno hakuwa na ile furaha yake ya kawaida, alikuwa amezama katika mawazo. Sasa ni mtiririko hapo katika hiyo sura la inapomalizikia hapo sura ya 7, tunaona kwamba Zingo anamaliza sura hiyo akiwa na mawazo mazito sana, na wanaondoka hapo wakiwa na rafikie Deno. Basi ungana nami katika sura ya 8 basi tuweze kufahamu baada ya huyu Zingo na Deno kuondoka kutoka kwa mzee Msambale, wanaelekea wapi na ni nini watakuja kupatana nacho, itakuwaje, mawazo ya Zingo yatabadilikaje, na labda baadaye nini kitakachotokea. Na shukrani sana kwa kusikiliza, asante kwa kusikiliza Mwelekezi TV. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.